Hizi timu ambazo sisi tunaona dhaifu, wakija sisi na Afrika hatuwezi kuwafunga.
Sawa, Martin Mwakiposa, twende sasa kwenye pointi tatu moja kwa moja ambapo tunaanza na taarifa ya kusikitisha ambayo imemkumba mchezaji wa Liverpool Diogo Jota ambaye amefariki dunia siku ya juzi kwa ajali ya gari. Umeisikia hiyo taarifa?
Nimesikitika sana kwa maana ya wanasema kifo ni ibada, lakini tunakumbushwa sisi wanadamu kwa namna moja au nyingine tuwe tayari kwa lolote, kwa sababu taarifa ya kwanza inaniambia Diego alikuwa anatoka Spain anakwenda Uingereza, kwa sababu pale wanaweza kusafiri masaa 2. Kwa hiyo alikuwa anatoka Spain anaenda zake Uingereza na ajali ndio imeondoa uhai wake. Kitu kingine ambacho nachoweza kusema ni pigo kwa Liverpool, kwa sababu msimu uliopita ni miongoni mwa wachezaji waliofanikisha kuchukua ubingwa wa EPL. Lakini haitoshi, tumeweza kushuhudia timu ya taifa ya Portugal ikiweza kufanya vizuri, na ni miongoni mwa wachezaji waliochangia kuiona timu ya taifa ya Portugal kuweza kuchukua ubingwa.
waliokuwepo
Lakini pengine angekuwepo leo hii, msimu unaofuata tungemshuhudia kwenye kombe la dunia ngazi ya vilabu. Kwa hiyo manake zile ndoto zake zimeweza kufa. Ni kijana aliyezaliwa tarehe 4 Disemba mnamo mwaka 1996. Alikiwa na umri wa miaka 28 ndiyo pumzi yake ya mwisho iliweza kupotea. Amekufa tarehe 3 Julai 2025. Kwa hiyo ukiangalia kwenye tarehe yake ya kuzaliwa na ya kufa ni kama amepishana siku moja tu. Alizaliwa tarehe 4 huko amekufa tarehe Tarehe 3.
Tarehe 3.
Na ukitizama background yake unagundua ni mchezaji ambaye alikuwa ni hatari, kwa sababu ukiangalia profile yake amecheza katika klabu ya Atletico Madrid. Amecheza pale ndani ya Diego Simeone akiwa kocha. Amecheza Atletico, akacheza tena kule kule kwao kuna timu inaitwa Porto. Akacheza kule, alifunga goli 8 akiwa Atletico, akuweza kupata nafasi na kuweza kufunga, lakini akaja England Wolverhampton, katika misimu yake miwili pale ndiko ambapo alionekana na uwezo wake kwa mkubwa kabla ya klabu ya Liverpool kuweza kumsajili. Mpaka umauti unamkuta alikuwa amefunga goli 47 ndani ya kikosi cha Liverpool. Ni pigo kubwa sana ukiachilia kwenye klabu ya Liverpool, hata katika timu yake ya taifa ya Portugal. Ni miongoni mwa wachezaji ambao alikuwa anaweza kutokea pembeni na kuweza kufunga. Nafikiri miongoni mwa makocha ambao alimtumia vilivyo, binafsi naweza kusema Jurgen Klopp ndio ilikuwa super sub yake, na alikuwa mchezaji ambaye akiingia kuna namna vile ambavyo anaonekana kuwa na impact. Kwa hiyo ni pigo kubwa kwenye familia ya michezo, ni pigo kubwa kwa klabu ya Liverpool, ni pigo kubwa kwenye klabu yake, timu yake ya taifa. Na tumeweza kuona watu wa Merseyside Derby, na nazungumza Everton, wameachana na uhasimu wao. Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa katika mstari wa mbele kuweza kuweka maua kumsindikiza Diogo Jota. Nafikiri hii ni taarifa ya tanzia, lakini tumeweza kusikia tena taarifa nyingine, golikipa wa timu ya taifa ya Nigeria, kwa wale ambao walifuatilia mwaka 94, huyu aliweza kufanikisha timu ya taifa ya Nigeria kuweza kufanya vizuri, naye ameweza kuiaga dunia. Kwa hiyo kwa sisi watu wa michezo kumekuwa na taarifa mbaya sana siku hizi mbili kwa sababu ya tanzia ambazo tumeweza kuzipata. So tunaweza kusema Mungu ametoa na Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Sisi sote kwake tutarejea.
Basi na sisi kama Dimba la Michezo tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hayo ni yamekwisha pita na wanasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Turudi sasa kwenye tetesi za usajili huko majuu. Kuna kitu gani kipya, Martin Mwakiposa, ambacho unahisi kimeongezeka ndani ya wiki hizi ambazo tumekuwa mbali na kamera zetu?
Nikifuatilia England bado zimekuwa tetesi. Arsenal kuhusiana na mshambuliaji kutoka katika klabu ya Sporting Lisbon kumekuwa na tetesi kwamba anaweza akaja au asije. Manchester United, juzi nilikuwa na chat na G Glory, aliandika kwa nini wachezaji hawataki kuja kwenye klabu ya Manchester. Nikamwambia G, unajua kwa sababu gani hawataki kuja katika klabu ya Manchester? Ni miongoni mwa wachezaji ambao nilisikia huyu mshambuliaji wa Aston Villa Somebody Winks ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatia katika klabu cha Manchester United, lakini bado kumekuwa na shida kwa sababu ya kwenda kujiunga na klabu hiyo. Na stori ya mwisho ni kuhusiana na Rodri, mchezaji wa Madrid. Inawezekana Arsenal wanataka kumchukua, lakini kumekuwa na hela kubwa ambayo, Yes.
Rodrigo.
Kumekuwa na hela kubwa ambayo Arsenal bado hawajakubaliana na klabu hiyo. Nafikiri hizo ndio stori ambazo zimekuwa kubwa kwa sasa hivi huko barani Ulaya.
Wiki iliyopita Manchester City walipata surprise kwenye ile ile ligi ambayo walikuwa wanasema inachukua wazee, Saudi Pro League. Uliona ile mechi ambayo walikufa?
Victor, ngoja nikwambie kitu. Yaani ni ngumu sana mwanadamu kukimbia kivuli chake. Sijui umeelewa eh?
Eh.
Ni ngumu sana mwanadamu kukimbia kivuli chake au kufananisha utamu wa asali na kisamvu. Ni vitu viwili tofauti. Yaani asali itabakia kuwa asali, kisamvu kitabakia kuwa kisamvu. Haimaanishi Manchester City kufungwa na timu kutoka Saudia kwamba ligi yao ni bora kuzidi EPL. Hizi timu ambazo sisi tunaona dhaifu, wakija kucheza sisi za Afrika hatuwezi kuwafunga. Standard walioiseti, ubora wa wachezaji. Kwa hiyo kufungwa na watu kutoka Saudia sio kwamba EPL ni ligi mbovu. Tunaheshimu mpira, huo ndo mpira. Tukisema mpira wa matokeo matatu ndio jibu lake hilo. Mimi naamini leo hii wakisema wachukue mechi tano wacheze, sidhani kama anaweza kupata matokeo katika mechi zote. Unaweza kusema Man City anashinda mechi tatu hata nne. Kwa hiyo kufungwa ni matokeo tu ya mpira. Wasijinasibu kwamba ligi yao bora kuwazidi Manchester City. Ni football imetokea, basi ndio tunaheshimu hivyo.
Sawa. Basi Martin Mwakiposa, kwa hayo na mengine ambayo tumekwisha yazungumza, nice tumemaliza. Una jambo la kuambia wanadimba la michezo? Ubashiri, uchambuzi na nini?
Muda Muda mkeka ushakaribia.
Kitu gani kipya?
Kwa hiyo turudi kwenye grupu. Wale ambao wanataka kujoin kwenye grupu, group bado lina nafasi. Tulishatengeneza la kwanza, liko la pili. Namba mtaziona hapo kwa ajili ya kujoin. Rasmi sasa tunarudi, rasmi tunarudi. Nimeona timu zimeshaanza kufanya mazoezi, tafsiri yake ligi inakaribia. Kwa hiyo ya tu mechi ya kwanza itacheza katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa, mechi ya mwisho itacheza Kenya.
Michuano ya CHAN Kenya.
Na nimeweza kuona Kenya amekabidhi tayari uwanja kwenye kamati ya inayodili na viwanja. Kwa hiyo uwanja wao kwanza tayari washakabidhi, maana yake wako tayari kwa ajili ya kuhost mashindano.
Sawa, basi hili ni Dimba la Michezo na kama kawaida tumekuletea updates zote za michezo ambayo inatokea ndani na matukio yote ya michezo ambayo yanatokea ndani ya nchi lakini pia na nje ya nchi, ambapo leo nilikuwa na mchambuzi wetu yule yule mtu na viatu vyake Martin Mwakiposa, bila kusahau ulikuwa nami Victor Livingstone. Lakini sisi hatuwezi tukaonekana bila kuwa na udhamini wa Maskani Safi, sehemu ambayo inakupa vinywaji moto na baridi, lakini unaangalia mechi zote ambazo zinachezwa ndani na nje ya Tanzania. Tuko tunapatikana Sinza A karibu na serikali za mtaa. Ukifika maeneo hayo ulizia Maskani Safi na utatupata. Mpaka wakati mwingine, asante.